Well, ladies and gentlemen, pesa hutoka mbali. So there's this lady ambaye alisafiri kwenda zake Abu Dhabi, that is UAE, kutoka Kenya, na target yake kubwa kabisa kwenda kule, alikuwa amepata friend ambaye alikuwa ni msichana, yani alipata rafiki mwanamke ambaye alikuwa ametoka Nigeria, na ile urafiki wake alikuwa akichat kwenye Facebook, aliweza kumwalika kama visitor, yani yule msichana wa Nigeria atamsaidia kumuunganisha job hata kama ni part time, ili apate maokoto yake kama kawaida. So mdada wetu pia naye alipofika Abu Dhabi, kiukweli alikaribishwa siku ya kwanza, siku ya pili, the third day msichana alichukuliwa na kupelekwa outing. Alichukuliwa kupelekwa outing, hakuambiwa kwamba tunaenda kazi ama tunaenda fanya kazi, no, alichukuliwa tu kupelekwa outing tofauti, place nyingine tofauti ambayo hajawahi pelekwa kabisa. Ilikuwa kama kwa night club vile, lakini ilikuwa during the day, ambayo ilikuwa sehemu ambazo ni za ufuo, yani sehemu ambazo ni za baharini, karibu na baharini. Alipofika kule alipata marafiki wengine tofauti tofauti wa kiume, yani marafiki wa huyu msichana ambaye ni rafiki yake wa Nigeria, lakini wanaume. So wale marafiki wa kiume walijaribu kumjua huyu msichana, kujuana pale, walienjoy kwa pamoja, yani for sure. Na akaambiwa msichana, if you need a boyfriend ama if you need me to connect you to a boyfriend, at least ukiwa Dubai sahii usinitegemee mimi, I can connect you one of these boyfriend, pia unaweza ukapata ukajishindia. So the lady from Kenya, kwa sababu alikuwa ameenda zake Abu Dhabi kutafuta mokoto, na kwa sababu alikuwa yajuazi kabisa wale wanaume ameamua ni one of those rich people ambao anamlipa huyu msichana, hakuwa na wasiwasi. Yeye alisema basi ni connect mmoja, lakini asiwe mkubwa na asiwe mtu mwenye uzito, yani kulingana naye mwenyewe alikuwa asema hivyo. Akaambia basi I'll connect with you with one guy here. So wakaconnectiwa hapo, wakaanza kuongea ile mastori tu kama kawaida, and they had the plan like we wish to meet certain day ama we wish to meet a certain period, something like this and this. So wakaelewana kwamba wataonana siku fulani tofauti au wawili mbali na watu wengine tofauti. So waliporudi zake nyumbani, huyu Mnaija na huyu Mkenya wetu aliporudi zao nyumbani, huyu Mnaija alimuuliza huyu Mkenya kama wameelewana vipi na yule jamaa, na Mkenya ayutu msichana wetu akamwambia Mnaija kwamba tumeelewana ya kwamba tutaonana sehemu fulani fulani siku fulani fulani. So ile siku iliyofika, ile siku ilipofika, huyu Mnaija alimwambia Mkenya kwamba be very careful, na chochote kile ambacho atakuwa amekwambia make sure ya kwamba mnaandikishiana ili isiwe verbal agreement, yani hakikisheni ya kwamba mumeandikishiana isikuwe verbal agreement, yani isikuwe agreement ya kwamba mtafanya kuongea tu, yani kuwekeana ahadi tu kwa kuongea. So msichana alikuwa yajua kabisa hiyo it's the good deal, kwa sababu amewekewa kama security na kuambiwa kwamba make sure that there's a written paper on whatever you are going to do ama whatever you are going to work ama whatever you are going to make, yani it has to be written on paper. Na msichana kama kweli akapatana yule mvulana kwenye mkahawa mmoja, mkahawa ya Abu Dhabi mashuhuri vizuri kabisa, na yule jamaa alimuelezea, alikula tu kwa pamoja vitu vya kawaida tu, na akamwambia there's a certain deal hapa ambayo ukifanya at a one night utapata almost 50,000 US dollars, lakini sasa deal we have to go to an agreement. Kama vipi? Msichana naye pia akamwambia so far si deal ambayo itanihukumu ama itanifanya mimi nijisikie vibaya ama itaniumiza ama nitapoteza uhai wangu, basi ni deal mimi nitachukua, hakuna shida, but make sure that we have an agreement, a written paper agreement. Mvulana pia akamwambia yes of course, lazima tuko na agreement kwa sababu pia mimi nami pia niko na pepa zangu, in case mtu akiingiliana kwenye hii deal ama mtu akitaka hii deal, lazima tuko na agreement ambayo tutaandikishana. So msichana alipewa pepa ya agreement ili aweze kusign, yani kuweka sahihi pale pamoja na yeye jamaa uweke sahihi ya kwamba this is the agreement of work that we are going to do. Kama vipi kwenye ile agreement, kwenye vipengele, baadhi ya vipengele kwenye ile agreement ilikuwa inasema kwamba usitoe siri ya chochote ambacho kinafanyika hapa mahali, yani don't expose anything, don't expose anything na don't carry your phone, yani usibebe simu yako ya rununu ya mkono wala kamera wala anything that can record any video or any kind of sound, na usibebe nguo tofauti na zile ambazo umeenda nazo pale. Those were some of agreements. Na agreement ya pili na nyingine nayo pia ilikuwa ya kwamba the money is going to be transferred, yani wire transferred to your bank, to your country, not in Abu Dhabi. Yani ile pesa ambayo unalipwa ulikuwa huwezi pewa pale cash, ulikuwa inakuwa transferred kwa akaunti yako, bank account yako ya ile nchi ambayo umetoka. So those were some of agreements ambazo zilikuwa zimeandikwa. Kama vipi, msichana pale alipotoka alipelekwa shopping, akaenda akapelekwa shopping, akafanyiwa vitu, yani akaambiwa ajichagulie mavazi, manguo vile ambavyo ajisikia, akabeba mashopping.
Mashopping ya pesa ndefu kiukweli, na akarudi zake kule kwa Mganda, I mean kwa Nigeria. Na walipopatana yule Nigeria alimuuliza what happened ama agree, how was the agreement? Akama vipi, msichana alikuwa na kopi yake, naye pia akamwonyesha kopi yake huyu msichana wa Nigeria, akamwambia this the agreement that we had with that guy, na hivi ndio kuko na tarehe fulani we are going to meet for this work. So msichana hakujua ni kitu gani kiukweli mpaka ile dakika, na hakujua kabisa ni kazi gani ataenda ifanya, lakini Mnigeria akamtonya akamwambia, basi hiyo kazi ni nzuri, lakini make sure kwamba unakula vizuri, kwa sababu itakumake wewe ufeel, yani alimpa kama point ya kwamba make sure that you are okay and you are ready for that. So msichana wetu alianza kujiuliza hiyo ni kazi gani, lakini kwa sababu alihakikishiwa kwamba hautadhurika mwili wako wote, wala sio kazi ya kwamba utaenda uwe sijui nini na nini, ni kazi ambayo ni fit, ni kazi ambayo wewe itakuweka salama na ni kazi ambayo itakufanya wewe uwe tajiri. Msichana wetu kikweli hakuwa na wasiwasi kabisa na hakuwa na lolote ambalo lingemfanya akawa na wasiwasi zaidi. So ilipofika siku maalum, msichana wetu alimuaga Mnigeria na akamwambia, "I have to go, I have to go ili niende nikapige job kwa sababu siku ni leo." Kiukweli msichana alipoampale mahali ambapo aliambiwa aende, alichukua Uber yake mpaka pale mahali alipofika, akaja akachukuliwa na huyu jamaa, naye pia alichukuliwa na gari nyingine smart sana, in a way that alionyeshwa yani wale jamaa walionyesha msichana kwamba ni matajiri wakubwa sana, na msichana naye kwa sababu ameenda kule kwa sababu ya kutafuta mokoto, alihakikisha kwamba ule utajiri yopata. So msichana alipelekwa vizuri na gari mpaka alipofika kwenye ile apartment ambayo ndo alikuwa afaa ingie ndani. Before hata ingie ndani, ile gari ilipoingia pale kwenye parking, msichana pesa yake ilikuwa transferred pale pale. Aliambiwa, "Okay, we are going to transfer your money to your account at the moment, kwa sababu umefika kwenye area ama umefika mahali ambapo kazi inaanza. So hata before kazi ianze, tutakutumia pesa zako zote taslimu 50,000 US dollars." So msichana kama kweli alipeana akaunti yake pale, details nini na nini na nini, pesa ikatumwa Kenya direct na akahakikisha mwenyewe kwamba pesa imeingia kwenye akaunti yake. So the lady was so happy, akawa na ile ya kwamba okay, pesa yangu imetoka kwa account, hata bado sijafanya kazi. Hey, which kind of job is this? So msichana alikuwa yamuuliza sana huyu jamaa, hii ni kazi gani ambayo anipelekea ama hii which kind of kazi? Akamwambia msichana, mvulana akamwambia kazi yenyewe ni kwamba mimi nataka tuingie naye hapa ndani uniridhishe mpaka nitosheke kila kitu, yaani mimi nikuingie wewe, ni tufanye ngono mimi na wewe, nifanye kila kitu kwenye mwili wako mpaka nitosheke kila kitu, na sitawi kukata chochote, yani sitaki kiungo chochote cha mwili wako, ni basi tu niridhishe. Na kwa sababu msichana amechukulia kukuridhisha tu mambo ya kawaida hayo, msichana akacheki, huyu mvulana huyu mwenyewe ngozi ya nyeupe hii, huu namsagisha huu dakika moja tu huu mpengo utalala huu, mimi niachane naye. So msichana alikuwa na ile mentality, lakini msichana alipoingia pale ndani ama kwenye ile chumba ambacho alikuwa ameambiwa ndo tunafanya ngono ama tunafanya mapenzi ili ile pesa iwe imefanya kazi yake, alifika pale ndani akapata kuna majamaa ambao ni majamaa wanne pamoja na huyu ambaye amemweka pale ndani pia ni jamaa watano. Kwa hivyo kwa jumla ni jamaa watano. So msichana yeye alikuwa yajua tu kabisa kama hawa ni marafiki zake ambao wamekuja labda kunijua ama wanasherekea after hapa, mimi nitabaki mimi na jamaa wangu ili tuendelee kufanya ngono ama tuendelee kufanya mapenzi mimi na jamaa wangu, ili pesa zangu ama pesa nilizolipwa ziwe zimefanya kazi yake. Lakini usilolijua ni usiku wa giza. Msichana hakujua ya kwamba pale ndo alikuwa ameingia cha kike, kwa sababu alipofika tu vile wale jamaa ni baadhi ya watu ambao ilikuwa ni watu ambao wanafaa ama msichana anafaa kuwaridhisha wote kwa wakati mmoja. So jamaa wake aliingia naye kwenye chumba wakafanya ngono naye, which jamaa hakulast long kiukweli, kulingana na story venye ilikuwa, hakulast long kiukweli. Lakini sasa alipokuwa amejua amemalizana na huyu, hakujua kwamba wale wengine pia nao pia wanakuja, wako njiani. So huyu alipomaliza, alipotoka nje, akaenda akaita mwingine, mwingine naye pia akaja, alipomaliza akaenda akaita mwingine, mwingine. Na sasa tatizo, msichana yasema kwamba hawakuwa wanamuingia sehemu yake ya mbele peke yake, japo walikuwa wanamuingia tundu zote ambazo msichana alikuwa ako nazo, subhanallah, mpaka ikafika kwamba wote wameisha, in a way that sasa amehakikisha kwamba wote wamewamaliza, nguvu amechoka, hana nguvu, mwili umemwishia, yani anasema ameishiwa kila kitu, yeye ni maji tu peke yake ambayo alikuwa anakunywa pale, of which wale wavulana wote walikuwa wanarudi mara ya pili pili pia. Msichana akawa amechoka, akajifanyisha kabisa kama amefaint, lakini they didn't care about her, ati amejifanyisha amefaint, walikuwa wanamuingia hivyo hivyo baada ya kwamba amejifanya bado still amefaint. Ndio pale huyu msichana ako Nigeria akawa amepiga simu ama akawa amewapigia simu Kujua kama process ikoje. Je, msichana amewezana kazi ama msichana anawezana hiyo kazi? Alipokuwa piga simu, ile simu ilikuwa loudspeaker, ndio huyu msichana ama huyu mdada akawa yajisikia, kwa sababu alikuwa amejifanya amefaint, lakini akawa yasikia ile communication ambayo inaendelea. Ndio pale mdada wetu akawa yamsikia yule mrafiki yake ambaye ni Nigeria, yaulizia kama kukoje ama process ikoje ama amefikia wapi ama kumeendaje. Ndio pale msichana wetu alijifanya ameshtuka, na hivyo basi ikawa nikambe kama ameambiwa, "Okay, we are done now, we appreciate for your service, so next time if you are willing to do this, you will communicate to us na we'll bring to you the same thing na we are going to pay you back, ama tutakulipa malipo yako." Na msichana maskini, kitu ambacho kinamfanya mpaka yeye hataki kujitoa sura yake ama hataki kulalamika ni kwamba pale ndani ama kile chumba wale watu walikuwa wanafanya vile wakimrekodi ama wanafanya vile wakijirekode, wakati hawa wamevaa mask kwenye nyuso zao, lakini huyu msichana amewekwa uchi ama amewekwa uso uko wazi unaonekana kabisa hadharani, kitu ambacho kinamsumbua mpaka leo. Hacha masuala ya pesa, hiyo yajua masuala ya pesa amewin zake, amerudi zake Kenya, sasa hivi yuko Kenya, lakini hajui ile video ama kile kitendo baada ya kuwa kimefanywa vile na baada ya kuwa wamemuingia mbele, nyuma, mdomoni, kila mahali, hawajui msichana hajui, je, ile video iliyochukuliwa pale itasambazwa wapi ama itauzwa wapi ama itasambazwa vipi, itasambaa, yani kitu ambacho kikamkoroga mpaka sasa hii. Sasa hata ile pesa yake aliyolipwa haioni maana yoyote mpaka sasa hii. Kitu ambacho kinamkera, kitu ambacho kinamsumbua mpaka yeye mwenyewe sasa hii hana amani ni kwamba hajui ile video ilirekodiwa baada ya kwamba amefanywa kile kitendo cha unyama itapelekwa wapi ama itasambazwa wapi. So kiukweli it's a sad story na it's a story that hakuna mtu ambaye atarajia imfikie ama impate siku yote ama wakati wote ule. Na always I'll tell you that make sure that you know your friend, mjue rafiki ama mjue mtu yoyote yule ambaye unataka kumfanya rafiki. Kiukweli sio marafiki zote ambao nakutakia wema, na sio wote ambao unaona matajiri kule ambao ni marafiki zako ambao utataka wewe ufanye zile kazi ambao wanafanya hao ambazo zimewapa ule utajiri ambao unaona nao ule utajiri. Wache na utajiri wako wewe, shukuru Mungu na kile kitu ambacho wakipata, kwa sababu huwezi jua ule utajiri wao wameupata kwa njia gani. It is what it is, guys. This is KG CHIPANDE. Please make sure to subscribe, like and share this video.